Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tupo ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro, tayari kabisa kwa ajili ya pambano itakalofanyika siku hii ya leo Ijumaa tarehe 25, kati ya bondia wetu wa Tanzania Twaha Kasim Kiduku atakayecheza na bondia kutoka nje ya nchi ambaye kwa hakika safari hii amekuja mtashi kabisa. Huyu mtashi anapigwa hapa hapa vizuri uwanja wa Jamhuri Morogoro. Naona kila kitu kimeshakamilika, uwanja umeshakuwa tayari kabisa, sehemu za VIP ziko poa kabisa kule, na ukiangalia yani maandalizi yanaendelea kukamilika. Naona ndani ya muda mchache kila kitu kitakuwa tayari. Pambano hili itakuwa live kupitia Azam TV. Itaonekana katika mikoa yote Tanzania na East Africa kiujumla. Na hii ndio sehemu ambayo mabondia watakapokuwa wakiwasili kuingia ulingoni watakuwa wanapita pale. Kuna jina kabisa pale la mdhamini wa hii pambano ambaye ni Mo Green Vitasa Night. Siku ya leo ni butikali sana. Kuna Karim Mandonga mtukazi atakayekutana uso kwa uso na Saidi Mbelwa moto wa gesi. Vile vile halikadhalika kutakuwa na mabondia wengine kama vile Dullah Mbabe Abdallah Paz atakayecheza na bondia kutoka nchini Malawi, bondia ambaye ni kusema kweli ameonyesha utata, mvutano mkubwa sana. Kwa maana hiyo tunapata picha halisi na taswira kwamba fight hii siku ya leo itakuwa ni kali sana. Vile vile kutakuwa na mabondia wengine wengi sana watakaocheza kama vile Juma Misumari wa hapa Morogoro atakayecheza na Christopher Magambo, ambaye Christopher Magambo tunaweza tukasema ni kiboko ya Mandonga, ndio bondia ambaye aliwahi kumpiga Mandonga hapa hapa Morogoro kwa mara ya kwanza, lakini safari hii Christopher Magambo amerudi tena hapa Morogoro kuja kucheza safari hii na bondia Juma Misumari. Umeona bondia Juma Misumari mkali, lakini Juma Misumari katika historia kipindi cha nyuma nilipiga stori mbili tatu, alinithibitishia na kunihakikishia kwamba aliwahi kumpiga Karim Mandonga. Kwa maana hiyo sasa hawa wote wameshacheza na Mandonga. Umeona, tunaona leo namna gani watakavyokutana, nini kitatokea, nani mbingwa, nani mbabe kati yao. Kila kitu kinaenda hatua kwa hatua ili kuweza kukamilika kuwa kabisa katika hali nzuri zaidi. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Jamhuri Morogoro, Dragon Kaiser UKC. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro. Kama unavyoona hapa nimesimama na mshikaji wangu, rafiki yangu ambaye vile vile ni shabiki mkubwa sana wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa Morogoro. Ambaye atajitambulisha kwanza yeye ni nani na ana mtazamo gani, ana kitu gani ambacho anakiona katika hii fight, nini kitakachotokea kuendana na fight kubwa ya kihistoria ya kimataifa inayofanyika hapa ndani ya uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kazi kazi.
Kazi ya mtu lawama babu.
Nzuri. Hebu tambulishe kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Ali Arubu.
Nzuri sana. Hebu tuambie wewe ni kama nani katika mchezo wa ngumi za kulipwa na yani usongo wako uko wapi?
Yaani mimi ni usongo wangu upo katika ushindi, katika unapopatikana nyumbani, ushindi unapokuwepo nyumbani. Nikiwa kama shabiki napenda ushindi ubaki nyumbani. Yaani ni show show.
Nzuri sana. Lakini una uhakika kwamba ushindi unabaki nyumbani kwa sababu yule mtashi aliyekuja na mwenyewe mzuri, ana historia nzuri na ni bondia mzuri. Kwa maana hiyo una kitu gani ambacho kinakupa imani, namna gani ambacho kinakupa imani kwamba kweli ushindi utabaki hapa nyumbani?
Kinachonipa imani kwamba najua mabondia zangu wote wamejiandaa, ukianzia kwa Twaha Kiduku hapo, Karim Mandonga na mdogo wangu mmoja anaitwa Ali Mwelangi, mtoto wa Morogoro, wamejiandaa vizuri katika mazoezi yao, wako safi na amini kwamba mcheza kwa huwa utunzwa. Show show.
Kaskazi. Na kuhusu Karim Mandonga na Saidi Mbelwa, nadhani unaona una kitu gani kweli ile mechi Karim Mandonga anatoka kweli?
Sasa hapo tutaangalia katika raundi ndio itatupa majibu kamili. Mimi na wewe tutakuwa tunaongea tu, lakini vitendo vikishakuwa uwanjani Mandonga atakuwa mbele zaidi.
Sana. Una kitu gani ambacho unawashauri na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, nini wafanye katika kuiboresha boxing ya hapa hasa ndani ya mkoa wa Morogoro?
Mimi ninachowashauri ni mazoezi tu, yani kitu chochote nia, ukishakuwa na nia unafanya kwa jitihada au juhudi. Tizi show show jamani, mlingoti chuma, bendera chuma, watoto wa Moro, ushindi unabaki nyumbani, msiniangushe wanangu.
Kaskazi, asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.